Bwana Yesu asifiwe. Mahubiri yangu ya mwisho kama jinsi ambavyo nilivyosema, tunaendelea kujifunza juu ya habari ya umoja wa kanisa. Lakini mahubiri yangu ya mwisho nilihubiri kwa habari ya mambo ambayo yanathibitisha kanisa lile ambalo lina nguvu za Mungu. Kanisa lililo na nguvu za Mungu, mambo ambayo yanaweza yakathibitisha. Lakini pia tukaona ya kwamba pamoja na mambo hayo yanayothibitisha kuna baraka ambazo zinatokana na kanisa lililo na nguvu za Mungu. Sasa moja ya mambo ambayo yanathibitisha kanisa lenye nguvu za Mungu na ndilo kanisa lenye umoja ni kwamba ni kanisa lile ambalo linatimiza utume mkuu. Kanisa linalotimiza utume mkuu ndilo kanisa ambalo lina nguvu za Mungu. Na leo tutaenda kuangalia kanuni tatu ambazo kanisa lenye umoja na nguvu linapaswa kufanya katika kutimiza utume mkuu. Kanuni tatu ambazo kanisa lenye nguvu na umoja linapaswa kufanya ili kutimiza utume mkuu. Lakini kusudi ni nini? Ni kumfanya kila Mkristo kutimiza utume mkuu kwa ukamilifu. Tunajifunza hizi kanuni ili zitusaidie kila Mkristo aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake atimize utume mkuu kwa ukamilifu. Utume mkuu, tunaposema utume mkuu na maana gani? Utume mkuu ni agizo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alilolitoa wakati amejidhihirisha kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka katika Mathayo ile sura 28 mstari wa 18 hadi 20. Anaagiza ile agizo, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Huo ndio utume mkuu, ndilo agizo ambalo tunalohitaji kulishughulikia, kulifanya, kulitimiza kwa ukamilifu kila Mkristo. Sasa utekelezaji wa utume mkuu kwa Mkristo ni agizo, sio hiari au ombi. Kama ni agizo, Mkristo anatakiwa afuate kanuni za upelekaji wa Injili ili Ukristo wake uwe na maana mbele za Mungu. Niulize hapa, wangapi ambao wanafurahia kupewa zawadi wanapokuwa wamefanya kitu fulani? Kwa wanafunzi wanapokuwa wamefaulu, kwa watu ambao wanapokuwa wazazi wamejifungua watoto wanaletewa zawadi, shukrani yoyote, wangapi wao wanafurahia? Fikiria umefanya jambo zuri, unategemea upate zawadi halafu upate, unajisikiaje? Furaha, eh? Amani, eh? Utawaza sana, kwa nini, kwa nini? Mbona mimi nilimpelekea zawadi yeye hakufanya? Mbona hivi, mbona hivi? Utawaza sana. Hata kwa wanafunzi, unapokuwa mtu wa nne, kama zawadi zinakomea kwa mtu wa tatu, unajisikiaje? Eh? Kujisikia vizuri. Muda fulani wakitoa zawadi, halafu muda ule ambao umekuwa wa kwanza wasitoe zawadi, unajisikiaje? Haya. Ndivyo ambavyo iwapo tutatimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kwenda ulimwenguni kote kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake, tutapata zawadi. Wangapi wanategemea kupata zawadi ya kutimiza utume mkuu? Wangapi wanategemea kupata zawadi ya kutimiza utume mkuu? Sasa sikiliza hizi kanuni zikusaidie. Kama una tegemeo halafu siku ile ya mwisho usipate, itakuwa jambo la ajabu sana. Utasikitika sana. Utaonekana mbele za wenzio wale ambao leo umenyosha mkono wakakuona ya kwamba utategemea kupata zawadi, alafu wanapokupiga chabo hivyo wanaona hamna zawadi, zimeenda tutaji, imeenda kwa watu wengine, wewe umekoswa. Itakuwa ni aibu, itakuwa ni aibu. Na nina imani ya kwamba hakuna mtu anataka aibu siku ile ya mwisho kwa ajili ya kutokupata zawadi hiyo. Sasa fundisho letu katika kanuni hizi tatu, tunazo kanuni tatu. Kanuni ya kwanza, ili utimize utume mkuu kwa ukamilifu. Kitu kikamilifu ni kitu ambacho hakina walakini, si ndio hivyo?
Kitu ambacho kinapendeza, si ndio hivyo? Lakini tunaweza kumbe tukatimiza tukafanya pasipo ukamilifu. Na kama tukifanya pasipo ukamilifu, ndiyo ile neno la Mungu linasema ya kwamba kazi yetu itapimwa kwa moto. Iwe kwamba ulijenga kwa majani, kwa dhahabu, kwa fedha, itapimwa. Sio kwamba kwa majani itateketea kwa sababu ya majani. No, ndivyo ambavyo Mungu alivyokugawia na ndivyo ambavyo unavyotakiwa kutoa hesabu na ndivyo ambavyo unavyotakiwa kufanya. Sio wote wanaweza wakawa wahubiri, si ndio hivyo? Wakasimama kuhubiri, si ndio hivyo? Lakini unaweza ukahubiri kwa njia nyingine kadri ambavyo Mungu amefanya nini? Amekujalia. Kila Mkristo anayo kazi ya kufanya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo kwa hiyo kazi ndiyo ambayo utapewa zawadi, utapewa taji kutokana na kazi na huduma ambayo umepewa. Kwa hiyo kila Mkristo yoyote lazima ujue ya kwamba unayo kazi. Na kazi tulio nayo ni ya kutimiza utume mkuu, ya kwenda ulimwenguni kote tukawafanye mataifa kwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya kwanza ambayo unatakiwa uijue ni kwamba lazima ufahamu ya kwamba kila Mkristo ni shahidi. Shahidi wa Kristo. Lakini kanuni ya pili, wewe ili utimize kwa ukamilifu agizo kuu la utume, ni lazima ufahamu ya kwamba kila Mkristo ni mwanafunzi wa Yesu. Na ya tatu, lazima ufahamu ya kwamba kila Mkristo ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyafahamu hayo, ukaenda hatua kwa hatua, kwa sababu Mungu anakutegemea. Kwa hatua ya kwanza ukiwa kama shahidi, baada ya kutoka kwenye hatua ya kwanza kama shahidi uwe mwanafunzi, lakini baada ya kuwa mwanafunzi uwe mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipotimiza hizi hatua, ndio maana kazi yako siku ile ya mwisho itaonekana umepita, lakini hauna taji. Ukionekana umepita lakini huna furaha, kwa sababu hujapata taji, kwa sababu umekomea kwenye kuwa shahidi, kwa sababu umekomea kuwa mwanafunzi. Lakini Yesu Kristo anataka wote tufike utimilifu wa kuwa walimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwalimu, pale ndipo ambapo taji yako itang'aa. Tangu ulipomwamini Yesu Kristo umefika mpaka hatua ya kuwa mwalimu. Sasa tunapoenda kuangalia hatua ya kuwa shahidi, kila Mkristo ni shahidi wa Injili ya Yesu kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yake. Nguvu ya Roho Mtakatifu inampa Mkristo mambo yafuatayo. Tunakumbuka somo letu la pili, Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 8, ambalo neno la Mungu linatueleza ya kwamba mtapokea nguvu akishakuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi toka Yerusalemu mpaka toka pale nyumbani hadi nje, utakuwa shahidi. Shahidi ni mtu anayeelezea kila alichokiona, si ndio hivyo? Au kila alichokisikia, anatoa ushuhuda wa kile alichokisikia, wa kile alichokiona. Kwa hiyo shahidi, wakati Luka anaandika maneno haya, anakoti maneno ya Yesu juu ya habari ya ujio wa Roho Mtakatifu, anasema hawa mitume sasa watakuwa mashahidi kwa sababu walishuhudia, walimuona Yesu, Yesu aliwaambia, na wao sasa wana nafasi ya kwenda kusema. Lakini tunaona sifa au mambo ambayo yanaonekana kwa mtu huyu ambaye anakuwa shahidi mwema wa Yesu Kristo. Lazima moja, awe na utayari wa kuhubiri Injili ulimwenguni kote, kama Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 8 inavyosema. Lakini huyu mtu lazima awiwe kwa ajili ya Injili. Paulo anasema katika kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 14 jinsi ambavyo anawiwa na Wayahudi pamoja na Wayunani kwa ajili ya kupeleka Injili. Ana deni kwa ndugu zake Wayahudi, lakini kwa wale walio watu wa mataifa anawiwa.
Aliye shahidi lazima ajisikie kuwa na deni kwa watu wote kuwapelekea habari njema ya wokovu. Lakini pia Paulo anatueleza jinsi ambavyo mstari ule wa 16 katika sura ile ya kwanza ya Warumi ya kwamba haionei haya Injili. Mtu ambaye ni shahidi wa Kristo wa yale aliyoyaona. Leo sisi ni mashahidi kwa imani. Kristo hatukumuona, lakini kutokana na nguvu zake na uwepo wake, kupitia neno lake, kupitia imani ambayo tulio naye katika yeye, tunaziona nguvu zake. Kupitia nguvu zake tunazoziona katika maisha yetu, leo sisi ni mashahidi wa Yesu Kristo kwamba anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa imani tulipoamini tukapokea nguvu hizo na tukamuona Mungu akitenda kazi katika maisha yetu. Leo tuna kila sababu ya kushuhudia, ya kusema juu ya Yesu anavyookoa, juu ya Yesu anavyobadilisha maisha. Ni maneno machache tu wakati wa hatua ya kuwa shahidi wa Yesu Kristo, haya mambo yanaweza yakathibitika. Tuna mfano wa maisha ya Petro. Petro wakati ule kabla ya ujio wa Roho Mtakatifu, tunamuona Petro alikuwa bado hajawa na ujasiri, hakuwa na sifa ya kuwa jasiri, ya kuwa shahidi mwema wa Yesu Kristo. Lakini tunaona utofauti wake baada ya Roho Mtakatifu kuja. Katika kitabu kile cha Matendo sura ya 2 mstari wa 36 hadi 41, tunaona ujasiri wa Petro. Anasema akiwaambia wale Wayahudi, ninyi mliyemsulubisha Yesu Kristo. Lakini Petro kabla ya Roho Mtakatifu kuja, tunaona jinsi alivyokuwa mwoga, anamuogopa hata yule mjakazi aliyesema, wewe ulikuwa mmoja wapo wa Yesu, ulikuwa pamoja na la, simjui mtu huyu, simjui kabisa. Anamkana Yesu kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa mantiki hiyo, leo sisi ambao tuko katika kipindi cha Roho Mtakatifu, ambaye kila aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho Mtakatifu yuko ndani yake, anao ujasiri, anao utayari wa kupeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe. Anao utayari, anao ujasiri wa kufanya nini? Wa kupeleka Injili. Sasa litakuwa ni swali, kama utayari huna na ujasiri huna wa kupeleka Injili, tunakuweka wapi? Maana yake ni kwamba bado hujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na siku ile ya mwisho hautapita kwa taabu, kazi yako haitapita kwa moto, bali utakuwa kule jehanamu. Kwa sababu kila aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake lazima atii agizo la kwenda ulimwenguni kote kupeleka habari njema ya wokovu kwa watu wengine, kama jinsi wewe ulivyopokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaotegemea zawadi siku ile ya mwisho, tunaelewana? Tunaelewana? Hapo uko kwenye kundi gani? Umeshaingia? Ni shahidi. Ni shahidi ila bado kutokana aidha na uelewa hujaelewa ni nini unachopaswa kufanya. Leo, siku ya leo tutaomba kwa ajili yako ili uwe tayari na uwe jasiri ile siku ile ya mwisho uweze kupata zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipendezwa sana na maisha ya kijana kipofu katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 9. Yesu akiwa na wanafunzi wake, kuanzia mstari wa kwanza, akiwa na wanafunzi wake wanamuuliza Yesu, nani ametenda dhambi? Huyu kijana au wazazi wake? Yesu anasema la, hajatenda dhambi huyu wala wazazi wake, lakini imekuwa hivi kwa ajili ya utukufu wa jina la nani? La Mungu. Oh, kumbe yapo mambo magumu katika maisha yetu ambaye yaonekana magumu ili Mungu apate kujitwalia sifa na utukufu. Na ndipo ambapo anapoenda kumpaka matope Anatema mate chini, Yesu anampaka matope, anamwambia kanawe kwenye birika la Siloamu. Anaenda kunawa, anakuja anaona. Wayahudi wanashangaa, wanakuja Mafarisayo, Masadukayo wanakuja kwa nguvu. Imekuwaje? Huyu mtu amezaliwa haoni, inakuwaje aone? Wakaambiwa Yesu amefanya hivi. Hapana, huyu mtu amekuwa akitusumbua sana, ulimwengu wote utamgeukia. Wanakuja wathibitisha hata kumuuliza yeye. Majibu yake unaweza ukayapata katika ule mstari wa 11, mstari wa 25, mstari wa 27, mstari wa 30 hadi 33. Majibu mazuri ukisoma hiyo mistari, kwa sababu ya muda hatutaweza kuisoma, lakini majibu mazuri ya kuonyesha ya kwamba huyu amemuona Yesu, huyu amekutana na Yesu, huyu ni shahidi mzuri wa Yesu. Pamoja na kwamba kulikuwa na amri ya kwamba yeyote atakayemnena vizuri Yesu, huyo mtu atatengwa. Na ndiyo tunaona majibu ya wazazi wake ya uoga kutengwa. Wanajibu wanasema, mwambie, muulizeni, si mtu mkubwa ajisemee. Lakini yeye wanakuja mpaka mara ya pili wanasema mtu huyu sio mwenye haki, kwa sababu hawezi kuponya siku ya Sabato na hata kusema yeye kwamba yeye ni Mungu, ni mwenye dhambi huyu mtu. Anasema nashangaa sana, mtu mwenye dhambi awezaje kutenda mambo haya? Wanamuuliza hata anawaambia kwamba na ninyi mnataka kuwa wanafunzi wake, kwa ujasiri mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye shahidi, ambaye amekutana na Yesu, ambaye Yesu amegusa maisha yake, hawezi akaona hata haya siku moja kuweza kusema juu ya habari ya uweza na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una ujasiri wa kushuhudia jinsi Yesu anavyookoka, anavyobadilisha maisha, bado hujakutana naye. Huyo kipofu hakujali ya kwamba watatengwa. Yeye anajua alikuwa kipofu, ameona, na Yesu ndiye aliyemfanya nini? Aliyemponya. Ninyi msimkubali, mimi nitaendelea kumkiri, ndiye aliyefanya nini? Aliyeniponya. Mtu aliye shahidi wa kweli wa Yesu Kristo, ambaye ameguswa, ambaye ameona baraka za Mungu katika maisha yake, akitathmini maisha yake kabla ya kumuona Yesu, na sasa amemuona Yesu, amebadilika. Alikuwa mwizi na sasa sio mwizi. Alikuwa ni mtu athaminiki katika jamii, leo anathaminika katika jamii. Alikuwa ni mtu ambaye amekata tamaa ya maisha, leo ana matumaini juu ya maisha. Hawezi hata siku moja kuficha ushuhuda wa jinsi ambavyo Yesu amekutana na maisha yake. Na kwa kupitia ushuhuda huo ndio injili inayotakiwa hiyo. Kwa kukiri na kumsema Yesu Kristo ndiye amefanya mambo, neno machache tu, hayo ndiyo yanayotakiwa. Kwa maneno hayo yana impact kubwa kwa wale wanaoyasikia. Hapa kwa mfano huyu wa huyu kipofu, hatuoni wangapi waliokoka, lakini mbegu ilipandwa, na inawezekana wapo waliokoka, ila haikuandikwa tu kwa sababu ya muujiza mkubwa ambao ulifanyika katika maisha ya kijana huyu. Tunahitaji kumshuhudia Yesu. Kama Yesu amegusa maisha yetu, hatuna hofu kusema. Mwingine anakuuliza, hivi wewe umeokoka? Mimi ninasali. Kwa sababu ukisema umeokoka utaonekana ni mtu mshamba. Yesu hajagusa maisha yako. Mazingira fulani kazini kwako hauwezi wakakujua kwamba wewe umeokoka. Hauwezi wakakuta Biblia kwenye meza yako. Haiwezekani hata siku moja ukasema neno la Mungu kwa sababu uko kazini, mpaka kanisani. Bado wokovu wako una mashaka. Kila aliye na mwana ana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliye na nani? Na mwana anao ushuhuda. Lazima uyashuhudie matendo makuu ya Mungu aliyofanya katika maisha yako, na kwa kushuhudia huko utawaokoa watu wengi. Utawaokoa watu wengi. Tunatakiwa kupitia maisha yetu. Kuna watu ambao waliokoka kwa muujiza, kwa uponyaji.
wakakutana na Yesu, wasiache kumshuhudia Yesu. Kuna watu ambao walikuwa na maisha ya ajabu, wamekataliwa, wametengwa kutokana na tabia na matendo waliokuwa wakiyafanya. Yesu amewabadilisha. Kwa nini usiseme? Kwa nini usiseme? Alafu unakataa, unajificha kusema nimeokoka. Watu watanicheka, watu watakuwaje? Bado hujakutana na Yesu. Wewe hujawa shahidi mzuri. Na siku ile ya mwisho sijui zawadi gani utapewa. Utakaa ukiwaona wengine wale ambao walikuwa tayari kusema matendo ya Mungu ambayo ameyafanya katika maisha yao, watapewa zawadi. Alafu utasema alikuwa anajitia kimbelembele sana. Kimbelembele hicho cha kusema hicho hicho ndicho amepokea zawadi yake. Jambo la pili, hatua ya pili, baada ya kuwa shahidi, shahidi ana maneno machache tu ya kusema nimeona, nimesikia na mimi nimeamini, ndivyo ilivyo. Shahidi ana maneno machache. Huyu shahidi ameliamini neno la Mungu ya kwamba ni uzima na kweli, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba jina pekee litupasalo kuokolewa kwalo ni jina la Yesu, hakuna jina jingine. Anasimama hapo. Lakini sasa hatua nyingine, kanuni nyingine kwa mtu ambaye anatakiwa kuwa nayo, tofauti na hatua hii ya kwanza ya kuwa shahidi, lazima uwe mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe nani? Wengine wao wanasema mimi sitaki ualimu kwa sababu walimu ni wanafunzi. Si ndivyo? Kwa hiyo hawa wanaosema hawataki ualimu kwa sababu walimu ni wanafunzi, wamechukia wanafunzi. Si ndio hivyo? Na bila kuwa mwanafunzi hautakuwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na bila kuwa mwanafunzi hautafikia kugraduate, kupata hiyo zawadi unayotegemea. Kwa hiyo wanafunzi ni swala la muhimu sana maisha ya Mkristo. Wanafunzi swala la muhimu la muhimu muhimu sana. Toke kwenye maneno machache ya kusema ya kwamba ninamwamini Yesu kwa sababu amebadilisha maisha yangu, Yesu ndiye njia pekee na uzima. Ufike sasa ujifunze tabia na kuzijua tabia za Yesu, ukuu na uweza wa Yesu, maagizo yale ambayo Yesu ameagiza kuyafanya. Katika ile sura ya Mathayo sura 28 mstari ule wa 18 hadi 20, mstari wa 18 tunaona 19, tunaona pale anaagiza, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, wale ambao hawajaamini wawe wafuasi wake, wakae kwenye darasa wajifunze, ili wawe ni mashahidi, ili waseme kile ambacho walichojifunza kutoka kwa walimu wao, kutoka kwenye neno la Mungu kwa watu wengine pia. Sasa mwanafunzi ni mtu anayejifunza na ana sifa ya kusikiliza na kufuata maelekezo ya mwalimu wake. Hiyo ni sifa ya mwanafunzi. Mwanafunzi lazima awe msikivu. Kama anataka kufaulu, lazima awe mtu gani? Msikivu kwa mwalimu wake. Mwanafunzi yule ambaye asikilizi hapokei. Tunaona tu wale ambao wanakuwa ni madoja kwenye madarasa, jinsi ambavyo wana struggle kufaulu mitihani yao, ni kwa sababu hawana sifa ya kusikiliza. Kwa hiyo mwanafunzi lazima uwe msikivu kwa mwalimu wako. Mwalimu, neno la Mungu ni mwalimu. Mwalimu ni Roho Mtakatifu. Hawa ni walimu wa kukuelekeza ni nini unachopaswa kufanya. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, Mungu anakutaka wewe ujifunze, ukulie wokovu, uyajue mapenzi ya Mungu, ujue ni nini cha kufanya katika maisha haya. Na bila kwenda darasani, bila kulisoma neno la Mungu, bila kusikiliza Roho Mtakatifu aliye mwalimu, utabaki vile vile katika hatua ya kuwa shahidi. Yesu ni Bwana bwana, Yesu ni Bwana.
Ukiulizwa kwa nini unasali siku ya Jumapili? Wazazi wetu nimekuta wanasali. Hilo ndilo jibu la mwanafunzi, hilo ni jibu la shahidi mwenye maneno machache tu, mimi niliambiwa hivi basi. Lakini baadaye tunamtegemea huyu shahidi akomae, ajifunze, aijue kweli ya Mungu. Sikivu na kufuata maelekezo. Neno linasema nini juu ya mtu aliyemwamini Yesu Kristo? Wajibu wako sasa unatakiwa ufanye nini kwa Mungu wako, kwa watu wengine, kwa maisha yako binafsi? Usipojifunza na kuyashika haya, utabaki kuwa kwenye hatua ile ya kwanza. Na kusema unajua bwana, haya mambo magumu sana. Na wengine nisikia dada aliomba pale juu ya bahari ya, sio kwamba ninakataa, ila sasa wengine wao wanainterpret vibaya. Tukisema ya kwamba tu wenye dhambi tunajidanganya na kweli haiko ndani. Sasa tafsiri yake wengine wao wanatafsiri wanasema ya kwamba kila mtu, hapana, sisi ni waovu tu, kwa hiyo Bwana endelea na kwa udhaifu kako. Tafsiri yake ndio wengine wao wanaifanyia hivyo. Anapoanguka dhambini anasema ya kwamba neno la Mungu liko wazi Bwana, linasema tukisema sisi ni wakamilifu tunajidanganya, sisi ni wenye dhambi. Kwa hiyo Bwana, hili ni kwa sababu na wewe una dhambi. Lakini ni kwa sababu moja ya kwamba huyu mtu amekaa kwenye ile hali ya kuwa shahidi, hajataka kujifunza neno la Mungu, kujua jinsi ambavyo tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani, kwa jinsi ambavyo Mungu haoni matendo yetu, bali anaona kila ambacho tulichokikubali. Anamuona Yesu mbele yetu, lakini tukienda mbele za Mungu na matendo yetu hakuna mwenye haki hata huyu mmoja. Ila kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo, yeye tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu Kristo. Na kila ambaye amemwamini Yesu Kristo, lazima kila alitajae jina la Bwana na aache uovu. Kila aliye na neema, je, neema izidi ili tuishi katika dhambi? Warumi sura ya 6. La hasha. Sisi tulioifia dhambi, tuliifia dhambi, tutaishije tena katika dhambi? Sasa huyu mtu amezoelea katika dhambi, leo ameiba, kesho amemkamata kwenye uzinzi hivi na hivi, anasema unajua hata neno la Mungu liko wazi bwana, wote tu wenye dhambi. Sio maana yake, sio tafsiri yake hiyo. Sio tafsiri yake. Ni kwa sababu umekataa kukua, umekataa kutoka kwenye hatua ya kuwa shahidi, na sasa uwe mwanafunzi ujifunze juu ya habari ya neno la Mungu iweze kusaidia katika maisha yako. Swala la wanafunzi katika kanisa letu tumeliona swala ambalo sio la msingi sana, tumeliona la kawaida. Nina mfano mchache na nadhani na unaweza kuungana na mimi. Mfano wa mafundisho ya wale wanaoamini wakiwa katika dhehebu la SDA. Ni wanafunzi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni wanafunzi kweli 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 kweli. Lakini sisi unaona, ukishaamini Yesu basi. Lakini wao wanapoamini wanaambiwa lazima wawatafute wengine, na kama ni kuwatafuta wengine lazima wakae kwenye mafundisho. Kuna mafundisho ya lika, kuna mafundisho ya nini ya nini ya nini, ili kuhakikisha tu ya kwamba wanalijua neno la Mungu. Lakini leo sisi tulikuwa na kwenye katiba ile pendekezo ya kwamba sasa tuanze kubatiza tu bila kufanya nini? Bila watu kufundishwa neno la Mungu. Kwa maana ya kwamba tunataka watu wawe wengi, lakini tutakuwa na watu wengi, wale watu ambao sio wanafunzi, wasiolijua neno la Mungu, wasiojiandaa kukua kuwa walimu, wasiozalisha watu wengine. Na mwisho yake watakuwa ni watu ambao watarudisha watu nyuma. Unapokataa kuwa mwanafunzi, wewe unakuwa kikwazo kwenye kanisa. Kwa sababu ndio hawa hawa wanasema mimi nimeokoka tangu zamani bwana, lakini haya sioni, nyie acheni tu wokovu bwana, mimi nilishaokoka kabisa lakini nikashindwa. Ni kwa sababu wamekataa kujifunza kuwa wale wanafunzi wa neno la Mungu ili wapate kuijua kweli yote, wapate kusimama katika kweli. Ndio wanaosumbua kanisa. Wako ni wenye viti wa idara, wa kwaya, ni wahubiri, lakini wana nyumba ndogo kwa sababu wamekataa kuwa wanafunzi. Na matokeo yake ni nini? Wanabaki kuwa na dini, wanabaki kuwa na dini. Na bwana mmoja akaniambia, utatuambia nini? Mimi bwana, unajua ndoa ya pili ya AICT ilikuwa ni ya mama yangu. Ndoa ya pili ya AICT. Sasa unabishana na mtu wa ndoa ya pili ya AICT kufungwa kutoka ya kwanza, alafu yeye ya pili mama yake, utamwambia nini? Mantiki ya kwamba yeye kwa lolote huwezi ukambabaisha ukamwambia eti sijui umefanya nini ufungiwe. No, vitu hii ni ya nyumbani kwetu. Mimi sisi ndio wana AICT. Ukichanja hapa damu yake ni ya AICT inatoka. Hao ndio watu wamekataa kuwa wanafunzi, wanadhani wokovu unapatikana kwenye dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Kwa hiyo maana yake kuna watu wanakaa kwenye dini wamepotea kwa sababu wamemtafuta Mungu kwa mawazo, kwa akili zao. Ndio maana leo watu wanaabudu ng'ombe. Ndio maana leo watu wanamkataa Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu, kwa sababu wako kwenye dini, kwa sababu wamekataa mafundisho ya kweli. Na hawa hawa athari nyingine ndio wale wale ambao wanakataa kuwa wanafunzi, ndio wale wale leo wako kwenye mafuta, kesho wako kwenye sabuni, kesho kutwa wako kwa mganga pale mlingoti. Lakini wanasema ni Wakristo, wanatoa zaka, ni wazee, ni wahudumu, ni wake wa wahudumu, ni waume wa mama wa wenye viti wa idara, ni wahubiri, ni wachungaji. Wachungaji nao wamo wao wamo. Sidhani wote wanalitia jina la Bwana kikweli kweli. Wapo wengine ambao wapo kwa sababu ya tumbo. Na kama ni kwa sababu ya tumbo, lazima atakuwa na mambo mengine ya pembeni. Mungu atusaidie sana. Tunatakiwa tuwe wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Ule ushuhuda wa kusema Yesu alinibadilisha unatosha. Nenda kwenye vitendo. Wanafunzi. Neno mwanafunzi limekuja baada ya kufufuka na kupaa kwa Yesu Kristo. Wafuasi wake walipoanza wafuasi wake mwanzo waliitwa wanafunzi katika Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 15. Na baadaye wafuasi hao wakaitwa Wakristo. Neno wanafunzi limetoka wapi? Limekuwepo baada ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Na wale waliokuwa wafuasi wake ambao walikuwa ni wafunzi baadaye wakaitwa Wakristo. Hivyo kwa Mkristo aliye mwanafunzi wa Yesu lazima awe msikivu na mwelekezaji, mtekelezaji kwa vitendo yale aliyojifunza. Mwanafunzi pamoja na kuwa msikivu Lazima utendee kazi yale unayojifunza. Yesu anasema unatakiwa uzae matunda, anatakiwa upeleke injili, alafu unakataa. Sio mwanafunzi wa Yesu. Yesu anasema hataki uwe mwasherati, ndoa na iheshimiwe na watu wote, kwa sababu waasherati na wazinzi wale watahukumiwa. Alafu we unaanza na uasherati. Ndoa ni takatifu na ni mpango wa Mungu, ndio maana imekingwa kwa uasherati, lakini imekingwa pia kwa uzinzi. Wewe unasema nimeshaoa sasa, huyu naona mama ananisumbua sumbua, hata jua, ngoja niwe na mwingine huku nje. Wewe sio mwanafunzi wa Yesu kwa sababu hautekelezi kwa vitendo yale ambayo umeagizwa na Yesu. Kwa hiyo hata kwenye lile kundi la zawadi hautakuwepo kwenye lile kundi. Lakini iko neema leo, ukitambua ya kwamba bado hujaingia, iko nafasi ya kuingia, iko nafasi ya kufanya, ya kurekebisha ili uweze kupata zawadi, kama jinsi ambavyo sisi sote tumepunga mikono ya kwamba tunahitaji kupata zawadi. Mambo yafuatayo lazima yaonekane katika maisha ya mwanafunzi. Mwanafunzi ili awe mwanafunzi wa Yesu kweli, yule ambaye anayeshika neno la Mungu na kulitekeleza, la kupeleka injili, lazima ajikane. Marko sura ile ya kwanza mstari wa 16 hadi 20 nasema juu habari ya kujikana. Kujikana lazima kuwe na mambo yafuatayo katika maisha ya mtu huyu: kuwa tayari kuudhiwa kwa ajili ya Kristo. Mathayo sura 10 mstari 24 hadi 25. Uwe tayari kuudhiwa, lakini kukubaliana na magumu unayopitia kutokana na imani yako juu ya Yesu Kristo, ya kumwamini Yesu. Huyo ndiye mwanafunzi aliyejikana. Lakini Kristo kuwa wa kwanza katika maisha yako. Inapotokea kuna mambo mawili yanakutana. Kuna jambo hili unahitaji ufanye la kwako, lakini kuna jambo hili la kimungu. Unasema la kimungu linaanza kwanza. Mungu namtanguliza kwanza katika mambo yote. Huyo ndiye mwanafunzi wa Yesu. Paulo na Sila walifungwa gerezani, lakini kwa sababu walikuwa wanafunzi wa Kristo, waliambiwa wasiendelee kuhubiri, lakini wakasema fanyeni mtakalofanya, sisi hatutakataa. Walitupwa gerezani, lakini gerezani pamoja na magumu yale waliokuwa nayo gerezani, wao walikuwa na wakati mzuri wa kumwinua na kumtukuza Mungu. Na nadhani ilikuwa ni sinema moja ambayo ilistaajabisha sana. Katika mazingira yale, katika mazingira ya shida, wewe unamtukuza Mungu. Wale wafungwa wengine walikuwa wanaona haya ni maono, imekuwaje? Lakini kwa sababu walikuwa wanafunzi, haukuwa mwisho kupelekwa gerezani, haukuwa mwisho wa kupeleka injili. Japokuwa walikutana na magumu kama hayo, lakini bado walikuwa wakiendelea kumtukuza na kumwinua Mungu. Na tunaona matokeo yake kwa kuendelea kumtegemea na kumwinua Mungu katika magumu. Wamejikana wenyewe, wamesema Yesu kwanza. Tunaona hata walinzi, mlinzi anakuja anaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mlinzi anakuja anafanya nini? Anaokoka kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliposhuka. Gereza, milango ya gereza inakuwa wazi, wanatoka. Mlinzi anataka kujiua, wanamkamata, wanasema sisi tupo, hakuna shida. Mwisho wa siku anasema nifanyeje sasa? Nifanyeje sasa? Ukijikana kwa ajili ya Kristo, kuna watu wengi wataokoka kwa ajili ya maisha yako. Shida, kuna watu hawataki kujikana. Kuna watu wanahitaji kubaki na status yao ya kibinadamu kwa sababu ya elimu yao, kwa sababu ya uzuri wao, kwa sababu ya nafasi zao, kwa sababu bado hawajakutana na Yesu. Mazingira hayatakutofautisha.
Hayatakufanya wewe useme ya kwamba unajua mambo ya Mungu bwana, kanisani, Kaisari ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Hapa tupo kazini, kwa hiyo mambo kama ni kupima ili kwa sababu ulokole hauko kwenye biashara, lazima hapa mzani nipindishe kidogo, eh? Nani kakwambia? Mwingine ukisema basi tuombe kazi, sema hapa mpaka kanisani, tutakapokuwa kanisani. Nani kakwambia? Ni kwa sababu wewe hujajikana. Lakini sifa nyingine, pamoja na kujikana, lazima maisha yake yaakisi maisha ya Yesu. Mwanafunzi yule anayejifunza, yule anayepokea kutoka kwa mwalimu wake, lazima atende, aige maisha ya nani? Ya mwalimu wake. Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, Yesu alikuwa mnyenyekevu, mpole, mwenye kupenda watu. Kwa nini wewe watu huwapendi? Kwa nini huna unyenyekevu? Maisha ya mwanafunzi lazima yaakisi maisha ya Yesu. Kama Paulo anavyosema, mnifuate katika kitabu kile cha waraka wa kwanza kwa Korinto sura 11 mstari wa kwanza. Mnifuate mimi kama ninavyomfuata nani? Kristo. Tunatakiwa kama wanafunzi wa Yesu Kristo tuige yale ambayo Yesu anaagiza kuyafanya, Yesu alivyoishi. Kwa nini leo tunakataa watu wasiige maisha yetu? Unasema wewe sikiliza yale ninayosema, sio yale ninayotenda. Wewe mhubiri anasema sikiliza yale ninayokuamuru leo, sio yale ninayotenda. Maisha yangu siyafuatilie. Alafu huyu anasema ya kwamba ni mwanafunzi, ni mwalimu wa neno la Mungu. Sivyo, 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 sivyo. Kwa mfano huo wa Paulo, maisha ya Mkristo mwanafunzi lazima aige na kuishi maisha ya kulingana na mwalimu wake ambaye ni Yesu Kristo kwa vitendo. Vivyo maisha ya mchungaji lazima yaakisi maisha ya waumini wake. Maisha ya wazazi walezi lazima yawe kielelezo cha kuigwa na watoto wao. Kuna siku moja niliwaambia kina mama siku ile ya wiki yao ya kwamba kutokana na maisha yetu jinsi ambavyo tunashindwa kurithisha imani zetu kwa watoto wetu, kwa sababu imani yenyewe ya kweli hatuna. Inawezekana kutokana na maisha yetu yanavyo tulivyo navyo. Hata kanisani siku moja tukisema ya kwamba watu fulani, au tuanze kusema humu vijana ni wengi, si ndio hivyo? Vijana ndio wengi, eh? Tukasema wale wazee tunaanzia miaka ngapi? 46 eh? Kwenda huko juu. Haya, tuje tusimame hapa mbele, mkiwemo na mimi. Alafu vijana, hebu njoni mjipange kwa mzee yule ambaye unaona ya kwamba huyu mzee, huyu ninapenda maisha yake, nayafurahia sana. Ni mcha Mungu, ni mtu ambaye hana makando kando, ni mtu ambaye ana upendo, ni mtu ambaye anasimamia, anasema kila anachokisema ndicho kilicho katika maisha yake. Njoni msimame hapo. Akasimama. Alafu vijana njoni mjipange kwenye wazee hao. Akasema inawezekana. Sasa hapo nilikuwa nikiongea na wamama. Inawezekana mwingine asipate hata mtu huyu. Inawezekana wote wakaishia kwa mtu huyu. Maana yake wengine hawa maisha yao yana shida. Inawezekana wakagawana. Kwa sababu gani? Maisha yao hayaakisi maisha ya Yesu. Hawako tayari kuwa wanafunzi, kuiga na kutenda sawa sawa na jinsi ambavyo Bwana amewaagiza.
Lazima awe na upendo unaomsukuma kupeleka injili kwa wasioamini. Mwanafunzi wa Yesu lazima awe na upendo, kama jinsi ambavyo Yesu hashirikiani na wenye dhambi, lakini anawapenda wenye dhambi awaokoe. Hapendi dhambi zao, lakini anawapenda hao waokolewe. Ndivyo ambavyo alivyo mtu wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu Kristo. Yuko tayari kwenda kuongea na walevi, yuko tayari kuambia wazinzi waache uzinzi, kwa sababu ya upendo ule alionao. Anaona maisha yao yako hatarini. Yuko tayari kutoa muda wake kuwaombea, yuko tayari kutoa muda wake kwenda kusema nao. Huyu ndiye mwanafunzi, kwa sababu ya upendo alionao wa Yesu Kristo, ambao umetokana na pendo la kweli, kama jinsi ambavyo Mungu mwenyewe amejifunua kwa ulimwengu, kwa kuupenda ulimwengu kumtoa mwanae wa pekee, kama jinsi ambavyo Yohana 3:16 inavyosema. Sisi kama wanafunzi wa Yesu wenye upendo, mara ngapi tumejitoa kuwakanya vijana walio kwenye mahusiano ya uasherati? Na sasa kama ulimwengu wa sasa tunasema huyu naye mama yake mzigo tu kwa mama, mimba tu ndio tunaisubiria. Tunakuwa wepesi kusema hivyo, lakini hatuko tayari kwenda kusema nao. Tunajua jinsi ambavyo huyu kijana amepotea, jinsi ambavyo ameacha nafasi na wajibu wake. Amekuja kusoma shule, lakini sasa shule haendi, badala yake amewekwa kimada. Alafu sisi Wakristo ambao tunasema ni wanafunzi, tunampenda Yesu, ndio ambao sasa tunapepeta. Na tunatoka kwa mama huyu unaenda kwa mama mwingine, unajua fulani hivi na hivi, fulani hivi na hivi. Hatuko tayari kusaidia kwa sababu upendo wa Yesu haupo, kwa sababu tunaona ni mtoto wa yule, sio wa kwangu, ananihusu nini? Wewe sio mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi wa yule mwingine, kwa sababu unafurahia wewe kama huyu ni kiungo katika mwili wa Kristo na wewe ni kiungo. Kwa nini unafurahia kuumia kwake? Magomvi yamekuwepo makanisani, watu wanafurahia magomvi fulani na fulani, waendelee kuishi vile bila kupatana. Ni mwanafunzi wa Yesu. Wewe mwanafunzi wa Yesu hutaki suluhu. Mwanafunzi wa Yesu kweli? Neno linakwambiaje? Kisasi ni cha Mungu. Kwa maana hutaki kujifunza neno, hata kisasi hujui. Pamoja na kwamba amekuudhi, amekutendea hivyo, neno linakwambiaje kama mwanafunzi? Linasema kama haya yalifanywa kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Kukusengenya wewe ni jambo la kawaida, waache waseme, watachoka. Yupo Yesu. Mwanafunzi wa Yesu kweli, umefika wakati hivyo umekata tamaa kwa jinsi hiyo, umezira kuja kanisani kwa sababu wamekuwa wakikusema. Mwanafunzi wa Yesu kweli, umebaki kwenye ushuhuda huu, hujataka kukua. Ndiyo maana haya tu yanakufanya urudi nyuma. Na kama haya yanapokuwa yanatokea makanisani, na leo tunataka kanisa la Mungu likue, na haya yanatokea kanisani kwa sababu watu hawapendi kuwa wanafunzi, wanabaki katika hali ya uchanga. Tunaweza tukapata shida sana kulikuza kanisa kwa kulijaza kinamba na hata kwa kuwa kiroho, kwa sababu watu hawataki kuwa wanafunzi, hawataki kubadilika, wanataka kutembea na dini yao, wanataka kutembea na mapokeo yao. Lazima tufike tukubali kuwa wanafunzi wa Yesu. Tukiwa wanafunzi wa Yesu tutakubali kuonyeka, hata tutakubali kuonyeka.
Tutakubali kufuata maagizo na maelekezo ya neno la Mungu linasema nini. Jambo la tatu na la mwisho, kila Mkristo lazima ajue ya kwamba ajue kuwa yeye ni mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu baada kutoka katika hali ya kuwa shahidi, ukiwa na maneno machache tu ya kumsema Yesu alivyotenda juu ya maisha yako, ukawa mwanafunzi, ukajifunza neno la Mungu, ukalijua, ukalitafakari, ukalitumia kwa usahihi. Sasa wewe ni mwalimu. Kama kuna mwanafunzi lazima awepo mwalimu. Yesu anawaambia katika ile Mathayo sura 28 mstari wa 20 19, anawaambia mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu mkiwafundisha. Maana yake lazima uwepo wa kuwafundisha hawa watu ili wawe wanafunzi. Wafundishaji ni walimu. Walimu hawa ni watu ambao wamekuwa katika imani. Walimu hawa ni watu ambao wana muda katika imani. Walimu hawa ni watu ambao wanaweza wakalieleza vizuri neno la Mungu kwa watu wengine. Hawa ndio walimu. Hii ndio hatua ambayo tunatakiwa tuifikie. Kila Mkristo abadilike, akue, afike kwenye hii hatua. Tukifika kwenye hii hatua ni ya muhimu sana. Hatua hii ni ya muhimu, ni ya muhimu sana. Tukifika kwenye hatua hii ya kuwa kama wazazi, hatua hii ya kuwa kama wazazi inaweza wazazi wa neno, walimu wa neno la Mungu wanaweza wakagawanyika katika hali ya kuwa walimu kama wazazi, mfano wa wazazi, lakini walimu pia kama ukomavu wa imani ya watu ambao maisha yao katika imani yamekomaa, na kwa jinsi hiyo ni watu ambao wana uwezo wa kuelekeza watu wengine. Sasa tunaposema kwa habari ya kama wazazi, na hapa ndipo na ninaenda kuisha pia, tunaona wazazi, kutokana sisi wazazi tunaweza katika familia yetu tukawa walimu. Mungu anatutegemea kutuona tukiwa walimu kwa watoto wetu, kwa watu tunaowalea, tuwaelekeze neno la Mungu, imani tulionayo, ili watu wapate kukua. Kwa mantiki hiyo, kama tunashindwa kufika kwenye hatua ya kuwa walimu na sisi ni wazazi, tutegemee watoto hao wanaokuja ya kwamba hawatakuwa mashahidi na hawatakuwa wanafunzi, kwa sababu tumepewa nafasi ya kuwa walimu, japokuwa tuna muda katika imani, lakini bado hatujawa hivyo. Na kwa jinsi hiyo tutegemee wale tunaowalea, wale wanaotuzunguka hawataweza kuwa wanafunzi na kanisa halitakuwa kiroho na hata kinamba, kwa sababu tunaweza tukawakonvinsi kuja ndio kama watoto wetu, lakini itakapofika wakati watakapoanza kujitambua wakawa na maamuzi, watatoka. Sasa ona jinsi ambavyo tuna nafasi kubwa sana sisi kama wazazi ambao pia ni walimu, kama kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 11 mstari wa 19 inavyosema. Mungu anatutegemea sisi tuwe walimu kwenye familia zetu, wa kuwaelekeza watu waukulie wokovu, walijue neno la Mungu, waone maisha yetu ili wapate kumjua Mungu. Na kama hatutakuwa wazazi tulio walimu, hatari hiyo inakuja. Na pia tunaweza tukawa wazazi kama taasisi ya kanisa la AICT mahali hapa. Mungu ametupa neema kuzungukwa na vyuo. Tunavyo vyuo vinne mbali na makazi ya watu. Na ili kanisa la Mungu likuwe kinamba, lazima mazingira ya makazi ya watu tuwafikie, lakini hawa walioko kwenye taasisi ya vyuo pia tuwafikie. Wanafunzi ambao wanatutegemea kama AICT.
ambao wanategemea kupata malezi ya kiroho kutoka mahali hapa. Kama hatutajua pia neema ambayo Mungu ametupa kuwepo kanisa mahali hapa, tukawaona ya kwamba hao wana mambo yao huko, na hao ndio kesho na kesho kutwa tunategemea wao wachungaji, ndio tunategemea wao wahasibu, ndio tunategemea wao mahakimu. Kama hatutawalea, kama hatutauona umuhimu wa kuwasogelea ili tuwalee katika imani, wakue wawe wanafunzi wa Yesu, ili baadaye watakapopata nafasi ya kuwa wazazi, wakiwa walimu, waendelee kuendeleza kizazi kinachomjua Mungu, matokeo yake tunaenda kubaya. Kwa hiyo kama taasisi Mungu ametuweka mahali hapa, sisi ni wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wazazi sisi ambao kila mmoja mmoja wetu tumeona ya kwamba tuna jukumu la kupeleka Injili, Mungu ametupa tena watu wengi kwenye taasisi. UDSM nilikwambia watu wapo kama wanafunzi 30,000. Sijui ardhi watu wangapi, sijui takwimu wapo wangapi. Hawa ni watoto wetu, wanahitaji kulelewa na kanisa hili, mbali na makanisa mengine ambayo yapo, na sisi tunahitaji kuona wajibu huo ili kutimiza kusudi la Mungu la kuipeleka Injili kwa watu wote, wakiwemo na hao wanafunzi, na jinsi ambavyo Mungu anavyotutaka na kutuona sisi kama watu ambao tumekuwa, kama watu ambao tunaujua wajibu wetu, lazima tutekeleze kwa watu hao. Na wengi wao ni vijana ambao sasa ninaitaka idara ya vijana iuone wajibu huu. Bwana Yesu asifiwe. Idara ya vijana, mwenyekiti upo? Hebu punga mkono mwenyekiti wa idara ya vijana. Mwenyekiti msaidizi, katibu, hamuji kwenye maombi. Pamoja na kusema nitakuwa kijana siku ya Alhamisi, nilibaki kuwa na watu watatu. Hamuji kwenye maombi. Lakini mnataka hawa watu waweze kuwa tushiriki pamoja nao kama vijana. Na kama hamna program, na kama ninyi hamjasimama, hawatakuvutika kuja. Na sisi kama kanisa, kama hatutaona kama ni watoto wetu, hatutakuwa na uchungu wa kusema nao. Ninajua kuna watu wengi hapa wana ndugu ambao wako kwenye hivi vyuo. Hebu siku ya leo, wewe kama Mungu anayekutegemea kama shahidi, lakini kama mwanafunzi na kama mwalimu, chukua hatua ya kusema na hawa watoto, hawa vijana katika ulimwengu huu tulio nao, hasa hizi siku za mwisho. Mambo mengi yanayofanyika yaliyo maovu yako kwenye kundi la vijana. Mambo mengi ambayo leo tunayashuhudia ni mambo ambayo ni ya ukisasa, yako kwenye kundi la vijana. Na sisi hapa taasisi ya AICT tuko mahali hapa, wajibu wetu ni nini? Kuwasaidia hawa vijana. Tutawasaidiaje? Kuwaombea. Tutawasaidiaje? Kushiriki pamoja nao. Tutawasaidiaje? Kujua kusema nao. Najua tuna uwezo wa kusema nao kwa njia yote, kwa maombi na kwa njia nyingine, kwa kusema na ndugu, ndugu akaalika mtu mwingine, kesho na kesho kutwa tukawa watu ambao tuko kanisa moja, tukiwa walimu, tukiwa na wanafunzi, na jina la Bwana likatukuzwa. Mungu atusaidie sana, tusikomee tu kwa hao tunaoona wanafunzi, tunao majirani, tunaokaa nao pale nyumbani kwako. Najua wapo watu ambao hawaji kanisani, wapo. Umefikia umeshamkatia tamaa, hebu mwalike siku moja kwa upendo. Yule jirani yako mwalike kwa upendo, eh? Hata kama unaweza ukawa hauko na ujasiri wa kusema naye, ukimleta kanisani watu majasiri watapatikana, watasema naye, nawe siku ya mwisho utapata zawadi kutokana na jinsi ambavyo umezaa. Yule jirani yako, yule ndugu yake unayekaa naye. Wapo, wapo, wapo. Mungu atusaidie sana tuzitimize hizi kanuni, na kwa kutimiza hizi kanuni Kwa kweli siku ya mwisho tutapata zawadi. Tusipozitimiza hizi kanuni, tukakaa kwenye kanuni tu ya kwanza ya kuwa shahidi, Yesu aliniokoa, inatosha. Wakati ule inatosha. Lazima twende kwenye hatua ya kuwa wanafunzi, lakini tuwe walimu. Kama wazazi tuwasaidie watoto wetu ili mwisho wa siku tuwe na kanisa ambalo lina nguvu, lenye umoja, linalomtukuza Mungu na ambalo linaenda mbinguni. Mungu atubariki sana kwa maneno haya.